Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahali zake na masahaba zake wote kwa ujumla. Leo tunazungumzia jambo muhimu sana katika maisha yetu, na jambo hilo ni heshima kwa wazazi. Leo ndugu zanguni, nimekusogezea karibu dua ya kuweza kuwaombea wazazi wako wakiwa hai na wakiwa wamefariki. Kwanza, heshima kwa wazazi ni jambo la muhimu sana. Ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia katika Qur'an tukufu ya kwamba waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kwamba na Mola wako amehukumu kwamba msimwabudu ila yeye tu na wazazi muwatendee wema. Aya hii inatuonyesha kuwa baada ya kumwabudu Allah, amri kubwa ni kuwaheshimu na kuwatendea wema wazazi wetu. Lakini pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kwamba ni nani mwenye haki zaidi kwa wema wangu? Mtume akasema mama yako. Akaulizwa tena, kisha nani? Akasema mama yako. Akaulizwa tena, kisha nani? Akasema mama yako. Akaulizwa, kisha nani? Akasema baba yako. Hadithi hii inaonyesha nafasi kubwa ya mama na pia nafasi ya baba katika maisha ya mtoto. Ndugu yangu, katika hadithi hii kuna mambo manne ya kujifunza na kukaa nayo kila wakati. Jambo la kwanza ni kuwatii kwa wema na kuwatii kwa wema na kuwasikiliza. Jambo la pili, kuwasaidia kifedha na kimwili. Jambo la tatu, kuwaheshimu hata wakizeeka. Lakini jambo la nne, kuwatolea dua wakiwa hai na wakiwa wamefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ridhaa ya Mola ipo katika ridhaa ya mzazi na ghadhabu ya Mola ipo katika ghadhabu ya mzazi. Ndugu zangu wapenzi, heshima kwa wazazi si chaguo, ni amri ya Allah. Tusichelewe, tusisubiri mpaka wazazi waseme hawana nguvu au mpaka wafariki ndipo tuwakumbuke. Hapana, inatupasa sisi kama watoto ambao tumelelewa na wazazi wetu, basi tuwe tukiwaheshimu wazazi wetu, tukiwaombea dua hata kama wakiwa wako hai. Lakini jambo lingine la mwisho, wazazi, jambo lingine la mwisho, tuwaite wazazi wetu kwa maneno mazuri na tuwashukuru kwa malezi yao mazuri na tuwaombee dua kila siku. Na hii ni dua fupi ambayo nimekuwekea hapa kwenye skrini. Tizama kwenye skrini dua hii ujifunze, ili uwe ukiwaombea wazazi wako. Ndugu yangu, dua hii utaisoma hivi: Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Maana yake ni kwamba Mola wangu warehemu kama walivyonilea utotoni. Ndugu yangu Muislamu, kuwaheshimu wazazi ni amri wala sio ombi. Kuwatii wazazi ni amri na wala sio ombi. Ndugu yangu Muislamu katika imani, ikiwa umefurahia mawaidha haya, basi Usiache kushare kwa wengine, nao pia waweze kujifunza na kuweza kutekeleza haya ambayo wameyasikia hapa. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. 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 Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.